Za kimataifa. So homework kwetu na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Simba ilivyo kwa sasa sivyo vile ambavyo ipo. Kuna some players ambao walikuwa kwenye last season na kuna wachezaji ambao wapya wameingia kwenye this season na wana mwalimu mpya ambao I think ana philosophy yake jinsi gani ambavyo in possession and out of possession anaweza kuitengeneza. Kama tunaweza tukashindwa kuwa comfortable, tukashindwa kuwa na well organized, tukashindwa kuwa na communication nzuri kwenye any moment, kama tuna mpira na wakati hatuna mpira tunaweza tukafanya makosa, lakini hatuwezi kuwa na 90 minutes bila kukosea. Kwenye football hiyo haipo. So hata wao pia wanaweza kukosea, sisi tukatumia ile nafasi. Upya wa wachezaji ama jinsi gani ambavyo tuna defend, kama mwalimu ni homework kwetu kuona hatuna mpira na wakati tuna mpira na kuwafanya kuwa wa enjoy kwenye kile kitu chao. Kama defender basi enjoy kuzuia, kama ni midfield pia enjoy, kwa sababu ni vipindi viwili kwenye mpira. Tunao na hatuna. Kwa hiyo bado ipo kwetu, ni kitu ambacho tunakiona, tuna kicorrect, sio kwamba tumeacha au tunakubali kila mechi turuhusu goli. No. Ni kazi ambayo tuna homework. I think kwanza tunajenga mentality kwa wachezaji jinsi gani how can start game. Whatever tunakutana na timu gani. Cha kwanza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka start game. So kati wote, lakini tunachoangalia cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo 1 minute mpaka 45 minutes tunaweza tukaiendea game. So ndani ya hizo minutes hatuwezi kusema kwamba tutakuwa hatuwezi kukosea. No, tunaweza tukakosea the way mpinzani anaweza akatumia lile kosa jinsi ambavyo tumelikosea. So kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambavyo wewe umesema labda tunakuwa tofauti. In different games, Simba ni tofauti na 5 games ambazo tumecheza nao, kuanzia wachezaji, kuanzia jinsi ambavyo wanacheza. Kwa tuna mpango ambao hatutasema nini ambacho tutafanya for the 45 minutes na 45 minutes zingine. Hiyo ni plan ya mimi, staff pamoja na wachezaji. Winning, hicho ndio ambacho tunakihitaji. Tunahitaji kuwa bora uwanjani, ku respect opponent na then kuweza kupata matokeo mazuri. Isitokee kwamba tumecheza vizuri alafu hatujapata matokeo. We need kuwa na hiyo mentality kwanza tuweze ku win game. Yani tuna win game, kuheshimu opponent na kuona strength zao ziko wapi, lakini wana weakness wapi ambapo tunaweza tukapatumia. So ni game kama unavyosema, ni game ngumu, ni game nzuri kucheza na timu bora yenye wachezaji bora na walimu bora.
Sawa, swali la mwisho.
Yes, mwalimu, kwenye michezo mitatu iliyopita.
Kutoa details kwa wachezaji 1 minute to 90 minutes, nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa timu bora kama ya Simba, na kwa hizo moment ambazo zinatokea kama ulivyosema, kinaweza kuwa ni kitu kizuri ama sio kitu kizuri, kwa maana ya paka tuna equalize, inaweza kuwa ni kitu kizuri au sio kitu kizuri, lakini for me I'm appreciate my player kwa maana wanaweza kufight mpaka dakika ya kukata tamaa ni kitu kibaya sana. So plani ya nini ambacho tunafanya, hichi ambacho kimetokea, I think tume approach na tumeona jinsi gani ambavyo tunahitaji kuwa high concentration kwenye 1 minute mpaka dakika ya mwisho. I believe kwamba tutakuwa na wakati mzuri tomorrow.
Mwalimu, nikushukuru sana.